Ndugu wanahabari wa mkoa wa Njombe na wananchi wengine wanaopenda kusikiliza hizi habari za Njombe, leo hii nimekuja kuwaambia wananchi wa Njombe kuna matatizo ambayo yanatokea hapa Njombe, na ukizingatia hali ya hewa ya Njombe sasa hivi ni baridi, lakini kuna vijana ambao sio waaminifu na sio wastaarabu, wamekuwa na tabia ya kwenda kugonga milango ya baadhi ya wakazi wa Njombe. Wakifunguliwa hiyo milango wanawafanyia uhalifu, na matukio haya yametokea kata ya Mji Mwema, mtaa wa Mji Mwema na maeneo ya Joshoni. Tunawasihi wananchi, pindi unapokuwa umelala na mwingine anakugongea na hana mahusiano na wewe, usifungue mlango, na ikiwezekana jaribu kufanya mawasiliano na majirani wenzako ili huyu mtu tumtie nguvuni ili asiwe anaendelea na tabia hii. Na sasa hivi na hiki kitabia, kuna watu wanafanya hii tabia, wanaivamia nyumba na matokeo yake wanachukua hela na wanawafanyia vitendo vingine vya kihalifu, mpaka kuna mmoja wamembaka. Vitendo kama hivi jeshi la polisi mkoa wa Njombe hatuwezi kukubaliana nalo, na tunahakikisha hivi vitendo vinakoma. Hapa ninapoongea hivi kuna watu wawili ambao tumewakamata mpaka sasa hivi tunawafanyia uchunguzi ili kubaini kama wao wanahusika ama wahusiki, na kuna wengine wamepotea, lakini tunaomba ushirikiano na viongozi wa mtaa na viongozi wa vitongoji ama viongozi wa maeneo husika watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tufanikishe tuondoe adha hii ambayo kwa kweli ni kero na inakuwa kama katishio fulani. Lakini ninawahakikishia wananchi wa Njombe, hii kata ya Mji Mwema tutahakikisha mlango kwa mlango, tutahakikisha mtaa kwa mtaa, hawa watu wanaofanya vitendo kama hivi waache kufanya hivyo. Na hawa waliokamatwa kwa kweli ni watu ambao ni hivi karibuni tu wametoka magerezani. Sasa hawa wanaotoka magerezani inakuwaje? Ingawa hapa sitawataja majina, lakini ni watu ambao wametoka magerezani hivi karibuni, na tunaendelea na upelelezi, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kuwakuta navyo. Kwa hiyo tutawatangazia wananchi ni vitu gani ili muweze kutambua vitu vyenu. Lakini kwa sasa hivi ngoja tuendelee na uchunguzi kubaini tabia hii mbaya imetokea wapi, na tutahakikisha wananchi mtakaa salama. Tunaomba waandishi wa habari muweze kushirikiana na jeshi la polisi, na wananchi muweze kushirikiana na jeshi la polisi na viongozi wa mtaa ili kubaini wahalifu, tukomeshe hii tabia ambayo si nzuri.
Sasa afande,
Kwanza sisi tutakachokifanya sasa hivi ni kuwasiliana na uongozi husika, tutaweza kuwaelekeza, tutatoa elimu kuhusiana na jambo hili kwa ukaribu zaidi na wananchi wanaokaa maeneo haya. Na licha ya kutoa elimu, sisi kuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Tutafuatilia wale wahalifu wote ambao wako maeneo hayo, na tutafanya doria za mchana na usiku kuhakikisha hakuna mtu anayemtesa mwenzie. Sisi kazi yetu ni hii doria na nini, tutahakikisha tunaifanya hiyo kazi. Wananchi muwe na amani, tunaomba ushirikiano wenu.
Asante.